Trace nilianza nao tangia mwanzo baada wao kufanya event yao ya Rwanda, ambayo ndio ilikuwa kati ya kwenye board ya advisory opportunity walikuwa wanatakiwa kuendelea Rwanda, to be honest. Lakini mgogoro wao between Rwanda na DRC ikawa force waangalie sehemu zingine. Na nakumbuka wakati huo walikuwa wanaangalia Ivory Coast. Ivory Coast, nika reach out to Olivier Luchez, nikamwambia, "Listen, why don't you do it in Tanzania?" Maswali yalikuwa mengi sana. We've never hosted such an event like this before. Lakini akaja akakutana na Minister of Tourism wa Zanzibar, wote wakakubaliana kwamba we move. Tukafanya recce in meaning kwamba wakaenda kuangalia in terms of logistics, magari kwenda kupata hoteli ambayo itaweza ku accommodate artist, ndege ambazo zinaingia, maanake kwa kuna ugeni mkubwa sana. Yani labda nyie mliona tu upande wa artist, lakini upande wa summit vile vile kulikuwa kuna a lot of investors ambao walikuja kwa mara ya kwanza, ambao wanatakaga comfortability fulani kwamba ndege yao kwamba hiyo inakuja directly, wao wametoka UK, wametoka France, wametoka US, things like that. So anyway, from there on, I was very excited siku ambayo tumesign contract, ndo maandalizi yakafanyika mpaka now we're here.
Hongereni sana.
Asante sana.
Ilikuwa wazo, sasa ni wazo ambalo limefanyika. Nipitishe kwenye kufanyika kwake.
Kufanyika kwake baada ya sisi ku sign contract na the government of Zanzibar, collectively sasa ndo tukaanza kutafuta sponsors ambao wa sponsors wetu wakuu ndo akawa Diageo under brand yao Johnnie Walker, alafu na Airtel na sponsors wengine wadogo wadogo, and then from there ndo mambo yote yakaanza kufanyika, yeah, the nominations na nini, the team kuja na nini, ku prepare summit, watu gani wataongea, wanatoka wapi na vitu kama hivyo.